Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Ni Sheikh Hussein almaarufu Igwe, ni mtaalamu wa kufungua password za maradhi mbalimbali. Napatikana jijini Mwanza, Tanzania kwa namba 0766 23 33 08. Alhamdulillahi rabbil alamin, tunamshukuru Allah kutuamsha salama. Tunamshukuru Allah kwa afya aliyotupa, alhamdulillahi rabbil alamin. Ndugu zangu, leo tupo kwenye somo la saa. Saa ina kazi kubwa sana kitabibu, ndugu zangu. Leo nakuja kukufundisha jinsi gani kutumia saa kwenye tiba ili ufanikiwe. Hapa saa yangu ipo saa moja, saa moja kamili. Ikiwa mgonjwa amekujia saa moja kamili, bimaana dawa yake ni moja. Sasa hapa unachukua siku ya hii, nazungumzia siku ya Jumatatu. Unachukua malaika wa siku ya Jumatatu saa moja wa saa moja. Ukishampata huyo malaika wako Jumatatu, unapiga idadi yake, unapiga idadi ya maradhi ya mgonjwa. Ukishapata idadi ya maradhi ya mgonjwa Jumatatu, sayari yake ni mon kamari Jumatatu. Kwa hiyo ukishampata huyo kamari, unampiga idadi yake, piga idadi ya maradhi ya mgonjwa, unapata idadi yake, kisha unagawa ndani ya moja kwenye saa yako hiyo, unaigawa, alafu kuna idadi inabaki pale, inakuwa umepata dawa gani za kutumia kwa mgonjwa wako. Ndugu zangu, chukua somo la bure hilo, huwezi kupata kwa mtu yoyote. Ni elimu ambayo nimeifanyia utabibu wa kutosha, ufumbuzi wa kutosha. Sasa saa za kazi Jumatatu, ndugu zangu, saa moja ni saa ya mapenzi, kumfanyia mpenzi wako ndo kazi yake. Saa mbili ni saa ya uadui, kuvunja ndoa za watu na kadhalika. Saa tatu ni saa ya mapenzi, kumfanyia mtu mambo ya mapenzi tena inshallah. Saa nne ndugu zangu ni saa ya vita tu, mambo ya uadui, mambo ya uhalifu, ndo kazi ya Jumatatu saa nne. Saa tano Jumatatu hiyo ni saa ya vita, uadui mkubwa. Fanya saa hizo siku hiyo utaona athari yake, balaa lake. Saa sita ni saa ya kutoa mapepo wachafu tu ndugu zangu, ndo saa yake hiyo. Saa saba ni saa ya kufunga hirizi. Kama una hirizi lako, kama una dungu uso lako unataka kulitengeneza, tengeneza saa saba ya siku ya Jumatatu inshallah, ni hatari. Saa nane ndugu zangu ni saa ya kufunga ndoa. Kama unafunga ndoa Jumatatu, ndani ya saa hizo ndo ndoa inakuwa sahihi, inakuwa haina mushkili, haiingiliwi na mashetani wachafu. Saa tisa ndugu zangu ni saa ya kufanya kazi ya aina yoyote, kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu atakujibia inshallah. Saa 10 ni saa ya kuuza ama kununua, bimaana mfanya biashara ama mtu anatafuta biashara aina yoyote, fanya biashara saa hizo, biashara yako utaona. Saa 11 ni saa ya kutenganisha watu tu ambao wako kwenye ndoa, mfano kama unataka kuvunja ndoa na kadhalika, mahusiano mazuri, tenganisha ndani ya saa 11 ya Jumatatu. Saa 12 ni saa ya kuingia wakubwa, sawa, kwenda kuomba kazi sehemu yoyote ile, nenda kafanye hilo swala, utaona maajabu yake. Ndugu zangu, hii ni elimu fupi ambayo nimekupa kutokana na saa. Inshallah itumie vizuri ndugu zangu, utaona faida. Elimu ya saa ni pana sana. Inshallah nitakuja kuwapa saa mbili jinsi gani tena utaitumia kwenye tiba na hali kadhalika na saa zake na siku yake. Inshallah hii ni siku ya Jumatatu. Ni Sheikh Hussein almaarufu Igwe, ni mtaalamu wa kufungua password za maradhi mbalimbali, napatikana jijini Mwanza, Tanzania kwa namba 0766233308. Ndugu zangu nitafute, inshallah tunapima kabla ya kupa mgonjwa tiba. Walillahi alhamdu, Mungu akipenda inshallah nitasafiri ndugu zangu kwenye ombeni, inshallah Allah nifanyie wepesi nifike salama. Wabillahi tawfiq. Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh.